Vifo vinavyotokana na uzazi mkoani Tabora vimekuwa havipungui katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, kuanzia vifo 112 mwaka 2011 hadi vifo 117 mwaka jana. Katika kipindi cha mwaka 2012 kulikuwa na vifo 114 na mwaka 2013 kulikuwa na vifo 112 na mwaka jana kuongezeka hadi vifo 117. Mwandishi wetu Robert Kakwesi aliyepo huko Tabora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tayari tupige makofi.
Ni uzinduzi wa mpango mkakati wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi, na mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Gunini Kamba anabainisha idadi bado ni ndogo kwa vile akina mama wengi wanajifungulia nyumbani.
Hivi ni vile vifo ambavyo vinaripotiwa kwa wale akina mama ambao wamekwenda kliniki, lakini unaweza ukajua changamoto ya mkoa huu, wakina mama wengi hawatumii vituo vya kutolea huduma ya afya. Sasa hapa hatuwezi kudepict, yani ukasema kwamba hizi takwimu zinaweza zikawa ni sahihi kwa 100%. Hizi ni takwimu sahihi kwa wale ambao wanajifungulia vituoni, lakini bado hii hali iko juu. Ndio maana tumekuja na mpango wa Sharpen One Plan, ambao huu mpango utahusisha ngazi zote kuanzia ngazi ya mkoa mpaka chini wilaya mpaka kwenye jamii mpaka kule chini vijijini.
Mratibu wa huduma ya mama na mtoto kanda magharibi Martha Mlimba anasema wadau waseme imetosha, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila akisema vifo hivyo vinazuilika.
Mkoa wetu wa Tabora kweli una vifo vingi na kila mmoja ameshaguswa kwa nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa tuonyeshe kwamba imetugusa. Naamini kwamba tukishirikiana wote kwa pamoja.
Ndugu zangu, tujiulize ni kwa nini mama apoteze maisha wakati anapokuwa analeta maisha mapya duniani. Hivi kweli kuna sababu? Mbaya zaidi, mama hawa na watoto wanapoteza maisha kutokana na sababu ambazo zinazuilika.
Nao wajumbe wa mkakati huo wamesema watautumia kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi.
Tunaishukuru sana serikali kwa sababu kwa kweli katika changamoto iliyokuwa kubwa sana ni kupata watumishi wa kada za afya ambao wanahitajika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mfano, hatukuwa kabisa na maafisa tabibu katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa kweli tunashukuru kwa ajili ya mkakati huu, kwa sababu mkakati huu utatuwezesha sisi watendaji tuweze kufanya kazi na tuweze kusaidia ili kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Mpango mkakati huo kwa kuanzia unalenga kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 112 hadi vifo 90 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao.